Kasongo, hey, Mombali Nangai.
Aha.
Hata mimi nilianza kusoma lyrics. Taking you through the memory lane 2025.
Wow, wakati huu tunakuja kumalizia mwaka wa 2025. Ni mwaka umekuwa na mambo mengi sana, ni mwaka ambao tumeona vitu mingi sana zikihappen kwa 2025.
Oh yes.
So leo tukikuja kufanya kitu inaitangwa closing the year. Kuna vitu mingi sana tumewaandalia hapa, tunaweza taka tudiscuss na nyinyi, na kama hata uko hapo unatutazama ni vizuri pia, maybe kama kuna kitu tunaweza kuwa tumesahau ni poa.
When the mother is evil to the husband, she is always suspicious of the daughter-in-law. Hiyo nimesema kwa mafumbo.
Yes.
When the mother is evil to her husband, she is always suspicious to the daughter-in-law, kwamba huyu mtoto akija katika maisha haya atakuja kutesa mtoto wangu.
Naam. Wow.
Kwa nini Raila hakufa kwa mikono ya
Naam. Ya Moi.
Kwa nini Raila hakukufa kwa mikono ya nani ya Mwai Kibaki? Kwa nini Raila hakukufa kwa mikono ya Uhuru? And it was very brutal. Unakumbuka Raila paka anaenda kuapishwa na Miguna Miguna?
Yes, yes, I remember. Ilikuwa 2013 ama 20 what?
That was treason. That was treason.
Yeah.
So iwapo mtu anaweza akasurvive all this na akuje kukufa hii wakati, tutasema nini?
Naam. So leo nataka tuanze na mwaka wa 2025 Januari. Tumeona, acha tuanze na president wa USA Donald Trump.
Donald Trump, yeah, 2025.
Yeah. Yeah, Januari.
Tulitaka tuongee kuhusu mambo ambayo yametuadhiri sisi kama Wakenya, na umeanza na very very perfect footing.
Naam.
Inauguration ya Donald Trump.
Naam.
I think it was in 20th January 2025.
True.
Na jinsi ambavyo Donald Trump alianza katika campaign strategy zake, I think he is one of the president mwenye amepromise na akaweza kudeliver.
Naam. Yes.
In as much as there are so many people ambao wamekuwa sana na kinyume na maamuzi yake Donald Trump, mimi I'm very very supportive because one, ameweza kudeliver for his people.
Naam.
Na his delivery imeweza kuaffect vipi sisi kama Wakenya?
Yes.
Kwa miaka mingi tumekuwa na matamanio ya kusafiri, enda nje, rudi rudi, green cards.
Green card nini.
Little did we know that hii yote imekuwa ni kama brain drain, eh?
Yes.
Na exportation of labor. Yaani nyinyi mmetengeneza labor, cheap labor mnaituma inafanya nini?
Yeah.
Inaenda. And then kuna ile aspect ya superpower.
Yes.
Bado tunataka hao watu wajue kwamba wakikuja kwetu ndio the greener pastures. Wanasema the land of opportunities, yeah?
Wow.
But this year imeweza kutufunza mengi sana wakati ambapo tunaona Donald Trump ameingia katika ofisi. One, morality ya familia.
Naam.
Hiyo siwezi kosa kuiongelea because it was one of his agendas wakati alikuwa ana campaign akisema kwamba I'll bring back common sense to the families.
Families, yeah.
Na hiyo pia imetuleta kwa nafasi ambayo tunaamini kwamba yes, America was a superpower.
Naam.
It was a superpower in this manner. Chochote ambacho America wanaabudu kuwa kwamba ni jambo nzuri kwao, they were exporting the same. Hata kama ni ile values ambazo zinaharibu jamii, they were doing the same.
Yes.
The Democrats, akina Obama na akina Biden, John Biden, walikuwa wanasell agenda ambayo ilikuwa imeleta rift sana katika familia.
John Biden.
Sijui kama unakumbuka.
Yes.
Kina mama bibi ya John ya Biden, Kamala Harris traversing Africa wakijaribu kupiga drum kwa sababu ya gay rights, eh? Na wakipromise mtu yote mwenye anaenda kinyume na matamanio ya Amerika kuhusu the gay rights, huyo mtu ananyimwa misaada. So that thing alone iliweza kukasirisha Trump ya kwamba they are using their money to fund some projects ambazo hata hazi make sense kwa society, in a way breaking the family ties, breaking the family, kwa sababu wakati ambapo mtu wanatuma pesa inakuja Afrika kwa sababu ya wewe kubadilisha gender yako.
Yes. Yes.
You are born a man, but somebody says wewe una uwezo wa kuamua kwamba you can become anything that you wish to become. Na during those reigns ya kina Biden na Obama tuliona ma flags hizi, ma zinaitwa aje hizi ma flags zingine hizi Rainbow flags zilikuwa zinapepea dunia mzima, lakini Trump alipoingia hata hapa Kenya, hup, Ikazimwa.
Kazimwa.
So in a way Trump ameweza kubring order even to Africa and more so in our country Kenya. Hiyo ndio that is the picture I wanted to come out, why I personally remember Trump in this year 2025, because it has really brought about discipline back to the families and order back to the families. Saizi kina mama sasa wamerudisha hiyo common sense ya kwamba we need men, we need men to lead us, we need men in our families. But before then walikuwa wameambiwa kwamba hapana, you can become anything, your child can become anything. Walikuwa wanaruhusu mtoto anafanya chochote, ile mtoto mwenye uwezi ruhusu aendeshe gari, mtoto mwenye uwezi ruhusu avute bangi, mtoto mwenye uwezi ruhusu anywe pombe, but unamwambia kwamba whatever you want to become in life you can become. So family values zilikuwa zimekuwa broken, but now with Trump's inauguration, 20th January 2025, order has come back even to our country Kenya.
No.
Remember wakati ambapo alikuwa anasaini hizo executive orders zake ya kwamba kwa among the executive orders anasema kwamba kuna pesa zenye si tumekuwa tukituma zikienda zikifacilitate hiyo vitu yenye tumeongelea sasa saa hizi. So US, the West has been doing something damaging the family intentionally, knowing what is doing. Lakini since the inauguration of this family man, I think that is part of the memories yenye pia mi naweza kuwa na kumbukizi kuhusu matukio ya 2025.
Wow. So in terms you mean that kuna watu ambao walikuwa wanatumia hizi pesa za government kusponsor ama kusponsor vitu ambazo si hazistahili kwa society.
Is a lot, is a lot, man.
Naam.
After all, politics is all about winning. They don't care about you. They don't care about you. Hizo pesa zikikuja, si bora mtu aweke sign somewhere kidogo ingie kwa vijana maGen Zs wenye hawajielewi, wenye wako broken already. Na system inaendelea kucelebrate on that because wenye wanataka kuharibu system lazima wakuwe na wajumbe wao katika mataifa husika kama hapa Kenya.
Agents.
Agents. Na agents, tunapoongea about the agents, we are talking about the presidency, the leadership. Kama leadership itaruhusu hayo mambo yatukie, because it's the leadership which transacts with the government, fellow government, US, government to government transaction. Kama US itasema kwamba we are giving you this amount of money so that hao watu wapewe freedom yao, wakuwe guarded, wakuwe protected kwa society, wasiingiliwe. If the government receives the money, then it allows anything. And now order inakuwa broken, family unit inakuwa disoriented the way things have been in the few months past, until when Donald Trump has come na akasema hizi pesa we are scrubbing them off. Hatutaki hizi pesa zitumike kwa matumizi haya.
Wow. Apart from that, tumekuwa na Gen Z protest Kenya, tukirudi Kenya kidogo.
Yeah, we are still in Kenya.
Yeah, so tumekuwa na 2025 2024 pia tumeona maGen Z protest June na tumeona maGen Z wengi wakitokelezea pale wakaandamana, wanataka the new things zifanyike kwa government. So maybe what can you say about that?
Yeah, Gen Z protest this year tumekuwa na memorial ya 2024. Vijana wetu walipokufa kwa sababu they were demanding for something. But the system was very adamant to listen to their demands. Because system doesn't care, venye tu tumeanza tukisema all it cares is about themselves. Mtu anapoingia hapo ameingia kwa sababu yake na familia yake. No Kenyan anywhere. So wakati ambapo Wakenya they are asking what is rightfully theirs, and then also change does not come easily. Mabadiliko hayatokeangi tu kutokea. Huwa yanatokea na uchungu mwingi, ndio sababu uliona vijana wetu walipojitokeza wakajitokeza na wakafa kwa wingi sana. Ingawaje hayo mabadiliko bado hatujayafikia jinsi ambavyo tulikuwa tunaazimia, Kenyans decided that okay, let's ride with it. Yeah. So Gen Z protest brought about a lot, a revolution that will be remembered for life. Hiyo pia ndio kumbukizi ambayo niko nayo. Vijana wetu wamekufa almost in equal numbers jinsi walivyokufa in 2024 while protesting for that controversial financial bill. Na they managed. In a way they won. Waliwin.
Waliwin kwa sababu nothing was passed. Hata kama ilipitishwa chini ya meza, hakuna venye inaweza kuwa implemented in public because imepitishwa chini ya Chini ya meza.
Ya meza.
Nobody can be able to implement that.
Wow. Kuna hii story ya sisi kwa sisi. Hii story ya sisi kwa sisi Kenyans, unaona Wakenya wako na willing sana ya kusaidia Wakenya wenzao ama kusimama na mtu mwenzao binafsi.
This time round ndio nimerealize kwamba Kenyans love themselves. Na iwapo kwamba tungekuwa na viongozi ambao pia wanashabikia maisha ya watu wao, I think Kenya will be a very very big country. Wakenya jinsi walivyogundua kwamba viongozi hawawajali, they decided to rally behind themselves. Yeah? Ya kwamba wewe uko na problem, I call my friends and then we help you out. For many years tumekuwa tunategemea, kumbuka ya kwamba serikali saidia, kupiga nduru ya serikali saidia. Lakini kwa huu muda wote, Nandi, I give credit to agencies. They have opened Kenyans' eyes in a way we never understood. Unaona? Wameweza kufungua macho ya Wakenya mpaka wakaleta confusion kwa state. Saa hizi system is so much confused because of the enlightenment that our Gen Zs had. Mwanzo hata mimi I was against it, but now looking closely, I can see that these young men had a sharp mind that brought about change, and the revolution is still on. Revolution is still on. Unaona saizi kama saizi ni wa Kenya, ni serikali wako peke yao because they have nothing to do for the Kenyans. Hiyo sisi kwa sisi wamegundua kwamba it's kama sisi kusimama kama Wakenya sisi wenyewe. The government is not coming to rescue us, and they have done a lot. A lot in a way that mpaka wana threaten government delivery. Unakumbuka kama there was a time Eric Omondi, I think, was it a school in Turkana, Masamburu, wapi?
Yeah, alidonate na akasimamia hivi. Ni viatu, I remember something.
Hata si viatu, walijenga I think walijenga Shule.
shule.
Walijenga classroom. And then kiongozi wa huko akaenda kuongoza wa demolish nini?
Hiyo shule.
Wa demolish shule. So that is how the government feels threatened when Kenyans rises up. Na ni kumbukizi nzuri sana.
And why can you, wakati mmeshindwa kufanya kitu mtu mwingine afanye, then mnaenda kudemolish kwa nini?
I've never understood because the government itself hata imeweza kutuonyesha kwamba it cannot manage anything. Nothing. Kila kitu inakuwa exaggerated in budget. Biro hii yenye unatumia hii hapa ukiipata na 20 shillings, ukienda kwa government procurement unaikuta na labda ni 3000 shillings.
Wa?
So niambie, is that the best management? Iwapo kama wamechagua viongozi ambao wamesoma, kwa sababu wao wanajidai kwamba lazima ukuwe na certain omit certain level of education.
level of
Wewe umesoma vizuri, biro ni ya 20, 10 shillings, alafu unapeleka procurement inakuwa procured at 3000 shillings. Huyu mtu na huyu mwenye sisi tunaelewa bei ya hii biro ni nani atakuwa ndiye ameelimika kuliko Kuliko mwingine?
mwingine?
So the government does not care about you, it only cares about its own interest. And that is why sisi kwa sisi, na nikisema sisi kwa sisi, I'm not promoting Eric Omondi. I'm talking about you and me.
the Society,
The society. Mwananchi kama Wanjiku venye ilikuwa inatajwa kwamba Kenyans love each other so much. Hiyo najua pia tutaweza kuiongelea kwa mambo mengine pia kuonyesha ule upendo ambao Wakenya wako nao kuhusu Wakenya wenzao.
Wow. So kuna hii swali ingine ya Sabasaba. What can you say about Sabasaba? Tumeona Sabasaba imekuja huu mwaka, maGen Z pia vile vile, na tukaona Sabasaba mambo imeendelea sana. So I don't know, Sabasaba unaweza ukaisema aje?
Sabasaba ya this year, historia yake ilianza kitambo na Sabasaba ilikuwa ni kwa ajili ya mabadiliko. Demanding for change, demanding for justice, demanding for good governance. And that is why pia almost all Sabasaba imekuwa very bloody, because hii ndiyo imekuwa wakati ya watu kujitokeza na kuweza kudemand for this. Na kwa sababu serikali haijawahi address hii issue tangu mwanzo and is not willing The only way it's willing to address this is through mtutu wa bunduki.
Naam.
Yeah, mtutu wa bunduki na tear gas na hizo water cannons.
Yes.
The only way it can, but listening to the common mwananchi, it's not willing to do that. So pia hiyo inatupa kumbukizi la Sabasaba mwaka huu ambapo tuliweza kupoteza ndugu wetu wengi sana. MaGen Z especially, we lost them.
Naam.
Na si tofauti na zile Sabasaba zingine ama Sabasaba ya kwanza ambapo the likes of kina Orengo, they are young by then, wakidemand for the same justice, the same good governance ambayo sasa Gen Z wa leo wana demand is the same thing that the likes of kina Orengo are demanding for the same. They never got it. Hata hii hawajapata, but instead they have shed their blood as well. So pia inatupatia kumbukizi kwamba the government is not willing to listen. Or probably kuna zile secret codes zenye serikali inajua kwamba we should never allow these people to be at peace. Yeah? Tusiwapatie chenye wanataka ndio kusudi we have a reason to solve problems. Eh?
Naam.
Yeah.
So alafu kuna tumeona vitu mingi tena bado watu wanashikwa, unashikwa unakufia kwa police custody. Tumeona mtu kama Ojwang juzi, yeah.
Ojwang, yeah.
Tumeona watu wengine kadhaa wameshikwa, of recently wameshikwa na wakawekwa kwa cell na wakakufia kwa cell. So I don't know hiyo tunaweza tukaisema namna gani?
It's a big one. It's a big one.
Yeah.
Pia ni propagation ya the state brutality against the Kenyans. Unfortunately, sasa Mkenya wewe unatakana kuenda kwa serikali kuripoti shida ambayo imekukumba.
Yes.
But sasa utaenda aje kwa serikali the system that you don't trust? Kwamba ninapoenda kwa polisi kwenda kuripoti anything, ninaweza kuwa incarcerated. Sasa kesi ibadilishe kwamba ni mimi ndio najaribu kuleta nini?
True, wewe ndio unasumbua, yeah.
Kuleta shida. So imeweza pia kuexpose police brutality in a very big way. Na imeleta pia ile uhasama kati ya sisi na serikali.
Na serikali, yeah.
You can see now that tension that was really exaggerated between the exacerbated but between the state and the people is supposed to govern.
So you mean kuna wanaleta picha mbaya?
Picha mbaya ipo tayari, ipo kwa sababu tangu kitambo unajua polisi na raia hawajawa kuwa watu wa kushikamana.
Yes.
Hata wakati ambapo polisi anakuambia kwamba mwenye aliweza kushuhudia jambo kama hili akuje forward atusaidie, to assist us in.
Yes, eyewitness.
We kama eyewitness huwezi jitokeza hata kama ulikuwa kwa scene, kwa sababu the moment unapoenda hapo we unachukuliwa kwamba sasa wewe ndio the suspect.
Naam. Suspect.
Kesi inabadilishwa kwamba sasa you are the suspect. So uhasama kati ya serikali na raia imekuwepo tangu kitambo, but this time round, in this term of Kenya Kwanza, imekuwa exaggerated.
Yes. Naam. Yes.
Ni kubwa sana, ni kubwa.
Wow. Wow. Another thing tumekuwa tumeona kwa mtandao war between Kenya and our neighbor Tanzania hapa or Tanzania parliament na wa parliament maybe ya Kenya na maGen Z or hizi vita za online.
Yeah, pia hiyo memory, it was interesting.
Naam.
It was interesting, but it's normal. Kuna kabanta inaitwa sibling rivalry.
Yes.
We are just brothers. We are just brothers. Ni kama ukikuta kasista kako unakachuna kidogo, unakimbia, kanapiga nduru, pia kanakuja na mwiko kanakuwekelea bas.
Yes.
And that is how sweet the situation gets. Ile matusi kidogo unaona Wakenya wanaenjoy sana, and the Kenyans are good in that. Online Kenya, the whole world, Kenya inaheshimiwa.
Yes.
Vita vya mtandao huwezi, ukianza vita vya mtandao na Wakenya hapo sasa ni kama kutupa samaki kwenye maji, kwenye bahari.
Already umelose.
You lose it. And it came out very vividly when the Tanzania parliament ilitaka kuingilia mambo ya Gen Z walivyokuwa wakifanya nini, wakichokoza chokoza huko.
Yes.
It was war between, it was not a government to government war.
Naam.
It was just a, let's say, parliament ya Tanzania na watoto wa Kenya. So ni mchezo ya watoto si haikukuwa kitu serious sana.
Ya watoto. Yeah. Naam.
But now tukikuja hiyo war inakuja mpaka inaleta tension to a level whereby now I remember the The human right activists, kina Mwangi.
Naam. John Boniface.
Boniface Mwangi, Boniface Mwangi, kina Martha Karua and then,
Yeah. na mwingine wa Uganda ilikuwa mmoja, there is a lady wa Uganda.
there's a Lady, yeah, kuna jina yake hapa. They come together, wanaenda kupigania maslahi. Wameelewa tu sheria za kwao peke yao, lakini hata hapa Kenya kina Boniface Mwangi ndio wamezoea kuogelea kwa tough waters, but huwezi tu cross hivyo unaenda kwa wenyewe and then you want whatever you've been doing in the other side. Yes, we are brothers. Tunakubali kwamba sisi ni mandugu. Kuna adui tu alikuja katikati akasema nyinyi muwe Tanzania na nyinyi muwe wa Kenya na nyinyi muwe wa Uganda. Lakini sasa viongozi hawatambui hilo because they are protecting their territories. Samia Mama Suluhu ana protect territory yake, nchi yake.
Nchi yake.
Ruto pia ana protect nchi yake. Unakumbuka hata kwa hiyo situation yote Ruto alikuwa anaangalia ni kama venye unaweza angalia watoto wako wakicheza tu kwa nje.
Anaelewa tu.
He was just enjoying the conversation. And for one, he was enjoying the conversation kwa sababu walikuwa wameshift attention from him. Unakumbuka wimbo ya Kasongo, I think imetanda sana 2025, Kasongo hey, Mombali na Ngai.
2025.
Hata mimi nilianza kusoma lyrics. Wimbo huo umetanda sana na uliweza kuleta tension sana kwa Ruto, na sasa vijana wake wameshift attention, sasa wanaenda kutesa kwa jirani, si waache wacheze nje. Eh? So Ruto was enjoying the conversation when the kids were playing outside there, throwing words. Hata wakati ambapo kina Mwangi wana crossover wakiingia Tanzania kwenda kuchokora kidogo, Ruto bado alikuwa anaangalia tu, he couldn't say anything because that was not a state war, kwamba ati ni government to government is at war. Hapana, ni watoto tu wame cross over. So nyinyi fanyeni venye mnataka, Hata sisi tumetusumbua sana.
Mnataka.
But even with that, tunaona kwamba pia serikali in a way inapoteza hiyo nguvu yake, its influence against protecting its own people, kwa sababu ukiona yale madhila ambayo yalifanyika, especially the drama that surrounded and Boniface Mwangi na huyu msichana wa nini wa Uganda, It was not good.
wa Uganda.
It was not good. Sasa hapo ndio unakuta Gen Z wanasema hapana, lazima kulikuwa na state conversation. Ikawa ni kwamba huku Mama Samia ameambiwa kwamba fanya chenye Wenye unaweza, ukimaliza kudiscipline yao tupa wakuje.
Unaweza.
The same ina apply na ni Bob Njagi ameenda nini Tanzania, Uganda. Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni yeye, walikuwa wamenini na after hiyo story yao, kuna story mingi sana zinaendelea huko chini ya maji zenye hata hatuelewi sisi kama wananchi wa kawaida.
Kuna hao wameenda huku pia kupigania haki ya huku ya kina Bobi Wine. Bobi Wine politics ya Uganda pia wakaekwa ndani. Ikasemekana kwamba wamewekwa kwa fridge. Those are the memories of 2025. Alafu wakaachiliwa tena. Just sending a message to the nation kwamba msikuje kucheza na sisi. We are sovereign states. Mama Samia anasema don't come play with us. Tanzania anasema don't come playing with us.
Wow. Kwa sababu pia hii mwaka tumeona kumekuwa na vitu mingi sana, tumeona impeachment zimekuwa mingi sana, tukianzia na our former deputy president Rigathi Gachagua. Tumeona huu ndio mwaka ambao for the first time deputy president Kukuwa impeached.
Sitting president, yes. Wengi wanasema kwamba pesa ilibadilishwa. Mutune ayu alikuwa anaita nani huyo alianzisha hii ya impeachment? Alikuwa anaitwa Mutune Mutuse. Are you there? Are you with us? Yes, I'm with us. Mutune alikuwa mwingi sana katika mawazo yake mpaka probably ile assignment alikuwa amepewa na state ilikuwa ni kubwa sana. So we saw a lot, but he won. Hata ikiwa ni kwamba hakuwa na kitu ya kupresent ya maana in the public eyes, sisi tukiangalia kwamba Mutuse hakuwa na kitu mzuri yenye inaweza kufanya rais, deputy president akuwe impeached. The first sitting president ati amediffer na president, sasa amekuwa impeached kutoka kwa position yake very fast. Na tunakumbuka wakati ambapo Uhuru aliweza kudiffer na now our president Ruto, we never got to see that level of madness ambayo inaleta uhasama mkubwa namna hiyo.
Naam.
Because one, I think Uhuru understood that politics is just politics. Si kitu ambacho tunatakana tukibebe na tension kubwa, ile tension ambayo inavunja nini?
Naam.
Inavunja jamii. But then when it came to Rigathi Gachagua, the fallout was so big.
Yes.
Kuna tension huko chini yenye hautawahi jua. Lazima kuna jambo kubwa sana zaidi ya yale ambayo tuliyasikia yakiongelewa kwa parliament.
Naam.
Kuna mambo mazito sana ambayo yalitokea probably that caused the fallout between President Ruto and Rigathi Gachagua.
Naam.
Na pia Ruto anaelewa. We always talk about these things. Huwa tunasema kwamba unapokuta mama mkwe anakuwa so evil to the daughter-in-law, jua kwamba huyu mama mkwe was not good to the father of her son.
Yes. Wow.
Huyu mama mkwe hakuwa mzuri kwa baba ya mtoto Na ndio sababu anakuwa evil to the daughter-in-law, because she is suspecting that there's a probability yale ambayo nilitendea baba ya huyu kijana ndio huyu msichana atatendea nani?
wake. Mtoto wake.
Atatendea mtoto wake. So kuna ile tension. What am I trying to say in regard to now Ruto fallout?
Yes.
Ruto understood ile mission aliyokuwa nayo wakati ambapo alikuwa na fallout na nani? Na Uhuru. Alijua yale ambayo yalifanyika.
Yes.
Kwa hivyo alijua kwamba iwapo nitaruhusu Rigathi Gachagua, nao huyu ni daughter in law mwenye sasa tuko tunaongelea in relationship. Iwapo nitaruhusu huyu Gachagua aendelee kukaa hapa, probably it will be messy than what I caused to Uhuru presidency.
True.
So probably that is why ilikuwa tu ni lazima kila kitu itafanywa kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anafanya nini? The truthful man anaondolewa. Na truth iliweza kutoka pia, imeweza kusaidia Wakenya in a way because kuna zile in-depth, ule uzito mkubwa sana ambao sisi kama raia hatukuwa tunaelewa whatever goes in, yale ambayo yanapikika kwenye jikoni. Muturi alikuwa ni speaker, sio? Alikuwa ni Alikuwa ni nani?
Yeah, Justin Muturi. Alikuwa ni yeah, alikuwa Justice.
Justice, So Yeah, Justin Muturi.
Chief Justice.
Tunaona the fallout.
Naam.
Someone will ask ama ni nini ya watu walikuwa na their own selfish interest ama ilikuwa ni vipi? But the system knows it better. I know Kenyans also have their own say on this.
Naam.
Na kama una kumbukizi hili pia tueleze ni kwa sababu gani unafikiria.
Naam.
Sisi tunafikiria ni kana kwamba when the mother is evil to the husband, she is always suspicious of the daughter-in-law. Hiyo nimesema kwa mafumbo.
Yes.
When the mother is evil to her husband, she is always suspicious to the daughter-in-law kwamba huyu mtoto akija katika maisha haya atakuja kutesa mtoto wangu.
Naam. Wow.
Yeah.
Pia former Prime Minister Raila after kifo yake tunaona, sijui kama uko na uwezo wa kusema kama angeshinda hii kiti cha AU, kama still angekuwa uhai ama kulienda aje, ama maybe hiyo ndio ilimpea stress ama
AU, Hapana, watu wengi wamesema kwamba huyu baba kumbe angekaa tu kwa AU labda angeishi. But sisi tunaamini kwamba maisha ya mwanadamu yako katika mikono ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Unapoangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, body language yake ilikuwa inaongea mengi sana.
Yes.
It was speaking a lot. Hata wakati ambapo alikuwa anasukumwa aende AU, still he had no voice. Speech yake ilikuwa ina fail.
Yes.
Kila kitu on him was failing. Despite the support of the president, ile support kubwa yenye ya President Ruto alikuwa anampatia kumpush na kubeba bunge yote kupeleka Ethiopia, Addis Ababa, kwa sababu ya kupatia backing baba.
Yes.
But I think his time had come.
Naam.
Hata akiwa huko probably bado angekuwa Angekuwa amelala. Kuna wengi wenye wanasema kwamba alikuwa anatembea na kitu lakini ilikuwa inamkula polepole Pole pole.
Pole pole.
Hizo ndio tetezi ambazo zipo, hatuwezi kuzibaini wazi kwamba ndizo, lakini mimi ninaamini when your time comes, reasons zitatokea.
Naam.
Wewe unafikiria ni kwa nini Raila hakukufa kwa mikono ya Moi? Have you ever thought?
Alisurvive na the way.
Have you ever thought that way? Kwa nini Raila hakukufa kwa mikono ya
Ya Moi?
Kwa nini Raila hakukufa kwa mikono ya nani, ya Mwai Kibaki? Kwa nini Raila hakukufa kwa mikono ya Uhuru? And it was very brutal. Unakumbuka Raila paka anaenda kuapishwa na Miguna Miguna?
Yes, I remember.
That was treason.
2013 ama 20 what?
That was treason. So iwapo mtu anaweza akasurvive all this na kuje kukufa hii wakati, tutasema nini?
No.
Si ni wakati yake ilikuwa imefika?
Very true.
Najua stories zinaweza tokea ni mingi. Viewers pia wana maoni kuhusu hili, lakini that is the way. Hilo pia ni kumbukizi kubwa sana kuhusu mwaka huu 2025.
Pia mwaka wa 2025 tumeona polisi ama wanafunzi wakiwa tear gas kwa shule. Maybe for example tumeona education side za Butere Girls. Tumeona wasichana wakitupiwa tear gas, wakitupiwa vitu ambazo zinawadisturb wakati ambao wanaenda kuperform festive zao. What can you say about that?